Ndugu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam lina jambo kubwa ambalo imeliandaa kwa ajili ya wanawake, hasa wanawake wa Kiislamu. Kwa ajili ya wanawake, lakini hasa wanawake wa Kiislamu, kwa maana warsha ya siku moja ambayo ina lengo la kuwaelewesha wanawake hasa wa Kiislamu juu ya jambo bora linaloendelea nchini la Tanzania ya viwanda. Kama tunavyojua kwamba serikali ya awamu ya tano imekuja na sera ya Tanzania ya viwanda, na BAKWATA imeona kwamba iko haja ya kuweza kufanya warsha hii maalum katika kuwafikia wanawake ambao wengi wao hawana uelewa mpana juu ya masuala ya viwanda na hata taasisi zinazoshughulikia ujuaji wa viwanda nchini Tanzania. Ni imani ya baraza kwamba wanawake wengi kupitia warsha hiyo watapata uelewa sahihi juu ya fursa mbalimbali zilizopo nchini kwa kuweza kujishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali au kufanya kazi kwa ujumla. Na kufanya kazi ni ibada kwa mwanamke na mwanamume. Uislamu umeelekeza kwamba mwanamke na mwanamume wote wana haki sawa katika kumiliki mali. Kwa maana mwanamume anaweza kumiliki mali na mwanamke anaweza kumiliki mali. Na ili uweze kumiliki mali ni lazima ujishughulishe, ni lazima ufanye biashara, ni lazima ufanye kazi. Sasa jambo hili katika Uislamu tofauti na watu wanavyolitazama kwamba mwanamke wa Kiislamu ni mtu wa kukaa tu. Anaweza akakaa, lakini pia akiamua kujishughulisha anaruhusiwa kujishughulisha kwa masharti yale ambayo yanayotakiwa kwa mujibu wa dini yake, kuchunga mipaka ya dini yake. Sasa wanawake wa Kiislamu kama walivyo wanawake wengine, ziko fursa mbalimbali ambazo wanatakiwa wazitumie ili nao watoe mchango wao kwa serikali yao, watoe mchango kwa serikali ya awamu ya tano juu ya uchumi wa viwanda. Sasa jambo hili BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam tumeandaa warsha kubwa inayotarajiwa kufanyika tarehe 25 mwezi huu wa Januari, tarehe 25 Januari mwaka 2020 katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Ni warsha ambayo itawashirikisha wanawake wa Kiislamu wasiopungua 3000 na inatarajiwa kufunguliwa na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Warsha hii ni warsha muhimu sana ambayo tunaamini kwamba ikifanyika wanawake wengi watachangia taifa hili. Sisi kama Dar es Salaam tumeanza, lakini tunaamini kwamba na kwenye mikoa mingine itafanya warsha ya namna hii kwa ajili ya kuwaamsha. Hasa tunakusudia kama chombo hichi cha kidini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wanawake wa Kiislamu ambao wengi uelewa wao umekuwa ni mdogo zaidi. Na mada mbalimbali zitatolewa siku hiyo. Wadau wa uchumi na viwanda watatoa mada mbalimbali kama SIDO, TBS, BRELA, TIRDO, GS1, TRA na NHIF. Wote hao ni wadau wa uchumi wa viwanda, na kila mmoja atawakilisha mada siku hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana kwa kumjali na kumwezesha mwanamke. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari tumeona ni wadau muhimu sana kutusaidia juu ya kuona namna gani tunafanikisha jambo hili kubwa ambalo kwa hakika tutakuwa tunaunga mkono serikali yetu ya awamu.